Tigo Fiesta 2019, size yako.
Levels, baby.
Yanja, karibu sana se Dodoma.
Yeah. Asante sana.
Yes, kuhusiana na show, tunazungumza kuhusiana tu na show, vile maandalizi ambayo umejipanga, performance.
Yeah.
Nimeona umeongozana na Maarifa.
Yeah.
So mnawakilisha, yes, yeah.
MMB. Yes. Kiukweli kwanza energy kwa kutosha, nguvu ni kubwa, kwa hiyo tukikubwa watu wasogee kwa wingi sana. Mimi nitakisanua sana, au sio bana?
Gente.
Nitakisanua sana. Na kwa mara ya kwanza pia Maarifa kuanzia kaingia MMB, au sio bana?
Yeah. Yeah.
Leo ndo anapanda katika jukwaa la Tigo Fiesta Levels baby, au sio Maarifa?
Yes. Kwa hiyo watu walichotakiwa kufanya ni kuja tu kwa wingi, kwa sababu MMB tunamaanisha vitu ambavyo ni vya msingi, kwa sababu nyakati zote tunaamini katika ubora, unajua zile. Kwa hiyo nafikiri wanachotakiwa kufanya ni kuja kwa wingi kujionea yale ambayo sisi tumewaandalia.
Sawa sana sasa.
Kama alivyosema mkubwa, kama alivyosema Maarifa, imeisha hiyo.
Mkubwa. Karibu sana.
Okay.
Yaani hiyo imeisha. Kwa hiyo tukutane tu pale uwanjani, mambo ni kem kem, mambo ni bem bem.
All right.
Lakini burudani ya kiwango chake, Tigo Fiesta 2019 Levels Baby, size yako tunakupa kinachostahili. Kwa hiyo ili kundi la
Okay.
Ndo vile umemaliza.
ndo njoo vile imeisha hiyo.
Sasa hivi anafuata mkuu wa wilaya, nimesikia kwamba na leo anazindua single yake kwenye jukwaa la Tigo Fiesta. Mheshimiwa.
Okay, sawa.
Bana Dodoma salama, mambo ni aje wa Tanzania?
Salama. Fiti.
Kimsingi leo kwa kweli ni siku ya furaha sana kwa wana Dodoma. Umeona wasanii wetu wakali wote A-list imesemwa hapa wamefika Dodoma.
Sawa.
Ambao hawapo hapa mjue ndio hivyo tena, ndio ambao hawako kwenye A-list. Kwa hiyo hii timu iliyokuja hapa leo ni burudani mwanzo mwisho.
Okay.
Nilisema kuna kula kuku na bata kwa kuendelea.
Okay.
Yaani usalama uko vizuri na sisi kama serikali tunaunga mkono sana jitihada zinazofanywa na wasanii wetu hawa. Umeona malegend wote wanaozungumza hapo, unaona ni wale malegend wenyewe.
Okay.
Unajua sio watu wa kiki zile kama za wanasiasa, lakini hawa ndio wale ambao wanazungumza kama wanamuziki na ndio wanaleta heshima kwa taifa letu. Tumemuunga mkono sana Rais John Joseph Pombe Magufuli na kwenye Fiesta hii 2019 size yako Levels Baby, kwa kweli Dodoma wote ni mababy.
Most definitely.
Ukitoka nje ya mkoa wa Dodoma hamna nani tena, hamna babies. Hapa sisi wote tumekuwa mababy, kwa hiyo hakuna tena mtu ana nani nale nale. Karibuni sana, sisi tunasimamia mambo. Dodoma mambo mtokoto, hatupoi. Maendeleo kwenda mbele ndio msingi wenyewe na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hutaki shuka na unashuka wewe unashuka unaenda wapi huko kwenye ndege juu? Karibuni sana Dodoma, wasanii wetu nawapenda sana. Mungu awabariki sana.
Sawa.
Babylon Bees.
Niambie mzee.
Kubwa. Fiti.
Niambie babangu kama kawa.
Karibu sana brother.
Nashukuru sana.
Yes, nafahamu hapa ndani kuingia mara ya pili. So anyway, juzi kati tumetoa kazi kadhaa hivi mpya.
Ah, huko pakwenda kweli? Pakwenda.
Sasa nachotaka kukimaanisha hapa ni kwamba so hizi ngoma zote ambazo umeachia kwenye digital na zingine ambazo umeachia official, so leo zitakuwa zipo kwenye lineup ya kuperform pale.
Kiukweli kuna surprise nyingi ambazo nimewaandalia tofauti na show zote nilizowahi kufanya Fiesta.
Yes.
Tutafanya surprise hapa Dodoma leo.
Oh yeah.
Hiko ndo cha msingi sana ndugu zangu.
Okay.
Nawapenda sana. Mario ana mengi hapa kaniambia.
Mario.
Okay, sawa.
Naam, naam. Yaje?
Okay, fresh. Mambo vipi?
Ya poa sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwa naamini sasa hivi baada ya kuweza kutoa mziki mzuri na sasa hivi unaenda kulipamba jukwaa la Tigo Fiesta 2019.
Yeah.
Lakini pia una ngoma ambayo umefanya na Winnie, nataka niwachanganye kwa pamoja, au sio bana?
Naam.
Watu wategemee kitu gani? Winnie ni mara yako ya kwanza kuperform kwenye jukwaa la Tigo Fiesta, au sio?
Yeah.
Tuko sawa?
Yes.
Mario, tutegemee kitu gani?
Nafikiri tumejipanga vizuri, kwa hivyo watu wafike mapema sana. Burudani ya kukata na shoka, Levels Baby.
Okay.
Yeah.
Fresh.
Poa.
Safi sana sasa. Winnie.
Yeah.
Karibu sana tena na tena.
Asante. Asante.
Okay.
Winnie mwenyeji bwana.
Mwenyeji. Sawa, sasa Winnie nafahamu kama wewe ni mwenyeji kabisa hapa na unatokea hapa Dodoma, so vile ambavyo upo kwenye hili jukwaa la Tigo Fiesta.
Yeah.
So leo unaahidi nini mitaa yako yote ambayo unaifahamu ya Dodoma, so na unaambia nini?
Watu wote wa mkoa wa Dodoma wajitokeze kwa wingi kwa sababu show itakuwa ya kibabe sana. Ukitegemea ni mara yangu ya kwanza kufanya performance katika mkoa wangu wa Dodoma, tena katika jukwaa kubwa la Tigo Fiesta. Kwa hiyo nawaomba sana watu wa nyumbani wajitokeze kwa wingi, waje kushow love. Wasanii wote tuna vitu tofauti, kwa hiyo watapata burudani ya kutosha sana.
Okay.
Yes.
Tuko na Young Lunya.
Tumalize hapa au sio? Unapiga miayo mzee, umechoka sana.
Yeah, yes sir, yes sir, yes sir.
Mambo vipi?
Poa, niaje?
Karibu Dodoma.
Mzuka, asante sana.
AFM mara ngapi?
Hii mara ya pili. Yeah.
Okay, sawa. Ukiwa kama solo artist ndio unaenda kuperform kwa mara ya kwanza kwenye jukwaa la Tigo Fiesta.
Yeah. Mara ya pili, mara ya kwanza niliperform Mwanza.
Ni ilikuwa ni Mwanza.
Yes.
Okay. Yaani ni tuzungumzie msimu wa Tigo Fiesta.
Yeah.
Okay,
Kwenye Tigo Fiesta Mwanza nimeperform as solo artist. Yeah.
Okay, lakini pia unazidi kuendelea na kama hivyo mkuja sasa hivi Dodoma.
Yeah.
Watu wanaamini katika kile unachokifanya. Kwa wanaamini Dodoma hauwezi kuangusha.
Sana. Kabisa.
Hiyo imekaje kwa upande wako, umejipanga vipi? Sisi tunapenda bata, hatuna weekend sisi. Hujapata taarifa zetu?
Dodoma, nakumbuka OMG kwa mara ya kwanza tuliperform Dodoma kwenye jukwaa la Fiesta mwaka 2016. Na Dodoma tuna watu wengi sana ambao Dodoma wanapenda sana rap na nini. Kwa hiyo tuna watu wengi sana ambao wana, kwa hiyo zile ngoma zote ambazo tulikuwa za OMG na nini zote zitalia pale, kwa sababu wasione labda niko mwenyewe labda madude hayatulia, hapana.
Kwa hiyo tunapata burudani zote kumbe.
Madude yote. Yeah, kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Fresh.
Yeah.
Sawa, tunachozungumzia leo ni kuhusiana na Tigo Fiesta, lakini pia ni okay, tuko sawa. Tunachozungumzia leo ni kuhusiana na Tigo Fiesta, na leo ndio ile siku ambayo watu walikuwa wanaisubiri kuanzia saa 12 jioni mpaka
Tu mambo ya show.
Vipi?
Vitu vingine mimi Mazi atamaliza pale kwenye stage.
Okay, sawa.
Ya, kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba nashukuru sana kwanza kwa kuwa tena kwenye Fiesta, kwa sababu naweza kusema kuna msanii ambaye kafanya Fiesta zinakaribia karibia kama sio 7 au 8, na kila mwaka nipo. Hiyo it means kwamba nafanya vizuri kwenye mziki, sijayumba kwa chochote, hicho ni kitu kizuri. So Dodoma kama kawaida, mimi nimejipanga kwa show nzuri, show ambayo inaendana na hadhi yenu na show ambayo mimi natakiwa niifanye. So nawapenda sana. Acha nimwachie mzee wa Nyagi hapo.
Mzee wa Nyagi. Baddest.
Sijui
Fiti mzee.
Kama kawa.
Karibu sana mwanangu.
Da, fresh mwanangu.
Kwanza hongera, so kwa mara ya kwanza kabisa kwa mwaka huu umekuwa kwenye
Roma,
Kuna kitu tulikuwa tunaongea na Miss D kuhusiana na wewe hapo. Sawa.
Nishirikisheni.
Mambo.
Mambo kwa Yesu.
Bwana, basi leo mmeongea vitu vingi.
Ndio hayo ambayo tulikuwa tunayasema. Tumeongea vingi.
Na watu.
Tumeongea vingi sana. Tufungue group la WhatsApp basi tuchat.
Tumeongea vingi sana. Lakini sio wote ambao tulikuwa tunaongelea. Baadhi, lakini vingi mno.
Yes.
Karibu Roma kwa mara nyingine tena.
Bwana, nashukuru sana ya mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Kabisa.
Ya, niko poa kabisa na kakaangu pale Stamina tayari kuwakilisha Rostam. Na habari njema ni kwamba nimebahatika kutembelea uwanjani man. Nadhani kuanzia Fiesta imeanza Dodoma ndio kama wamependelewa sana.
Oh, yeah.
Jukwaa ni noma sana. Yaani kama unajishtukia kwamba nikija nitasimama muda wote, wametengeneza ma VIP kibao. Kwa hiyo pamekaa pa kinyama. Anayesikia sauti ya Roma asogee tu pale Jamhuri.
Okay.
Baadaye tuimbe naye kuanzia Tanzania mpaka Zimbabwe. Rostam akisimama jukwani ni msiba, ndo maana parapanda inalia. Ila pia ni harusi, ndo maana Mwajuma ataolewa. Alafu tukiwa wote pale kinakuwa ndo kijiwe nongwa chenyewe. Niruhusuni mimi nikapumzike, tukutane baadaye.
Mwana kamaliza.
Vibaya hivyo bana.
Kuna cha kuongeza hapo mwanangu?
Unaongeza kwani ulikuwa kwenye mawazo ya Roma aliyozungumza yote?
Ujue mawazo yetu sisi ni kama kundi. Kwa mawazo ya mwana ndo hayo hayo.
Tunashare kila kitu ya solo wake tu.
Hiyo kiboko.
Bwana tuko hapa basi baadaye au sio?
Sawa sawa.
Haina noma. Basi fresh.
Sawa.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.